Maendeleo Basketball Tanzania. Nadhani tuitengeneze hii hapa iwe some kind of series. Maana tangu nimetengeneza zile videos napata a lot of questions na very good questions ambao wananiuliza vitu tofauti tofauti. Kwa wale waliokuwa ni mimi naitwa Karabani, ni coach wa Stein Warriors ambaye anacheza katika ligi hapa Tanzania. So yes, nilikuwa naongelea ambayo some of the things ambayo tunaweza kufanya hapa Tanzania kuweza kufika katika that next level. Inaanzia hapa hapa nyumbani. Najua competition iko kidogo, lakini sio competition kubwa sana, na ndio maana hata mashabiki wengi hawako, right? Kwa wale wanaosema hamna, kuna competition hapa, mechi nzuri, watu wanakuja wengi, hatuwezi kucompete na mpira wa miguu. So inakwambia kwamba bado hatujapata mashabiki hapa Tanzania. Mpaka tukianza kupata mashabiki katika mechi wanakuja over 10,000 mashabiki, hapo tumefika somewhere. Hapo tutakuwa tumefika somewhere. Lakini mpaka kufika katika hiyo sehemu tunahitaji kubadilisha brand yetu ya basketball tunayocheza hapa Tanzania. Ndio kitu nilichokuwa nakiongelea. Na tukibadilisha brand ya basketball hapa Tanzania tunaweza kucompete huko kwenda nje. Na tukiweza kucompete kwenda huko nje, inarudi tena hapa Tanzania. So it's either tunaanza hapa Tanzania kupata mashabiki au kwanza tunatoboa kwenda kule nje na kucheza vizuri, afu tunapata mashabiki wengi hapa Tanzania. I think tukifika katika hiyo level naweza kusema kweli tumekuwa. Lakini sitaki niondoe the fact kwamba mpaka sasa hivi tumefika mbali sana. Na napenda kila nikiongelea kuweza kucongratulate stakeholders wote kwa kazi nzuri tuliyofanya mpaka sasa hivi. Lakini bado kuna vitu tunaweza kufanya kuimprove maendeleo ya basketball hapa Tanzania. So, kuna swali wameniuliza katika zile videos nilizotengeneza kwamba tutapata maendeleo gani na brand ya basketball tunaweza kubadilisha kama wachezaji wale wale. Mimi nadhani hili ni swali zuri sana. Hii ni ngumu, lakini sio kama haiwezekani. Ni ngumu. Na ukiangalia kaida by nature, sisi binadamu tunapenda vitu right now. Tunapenda vitu vije kirahisi zaidi. Hatupendi change. Na ukianza kuja kusema tubadilishe brand ya basketball, hata watu wengine wanaangalia hizi videos, nimepata comments nyingine wanasema amna, bado hapa watu uko poa tu. Ukiangalia kuna timu zetu ziko poa, zinacheza vizuri sana. Yes, kwa sababu change, watu wengi hawapendi change. Ukiangalia history inakwambia societies hazipendi change, hata individuals hawapendi change. Kama kila siku unaamka saa 2 asubuhi, kesho nakwambia amka saa 11. Kwa kweli wengi wataona ninawayeyusha na hayo mambo. So ndio kitu tunachokiongelea sasa hivi. Lazima tu change mindset zetu, lazima tu change vitu tunavyovifanya, tutapata results tofauti. Hapa tutakuza game na hata kula nje tunaweza kutoboa. Tukirudia au tukiendelea kufanya vitu vile vile, hii ndio definition ya uchizi. Ukiniuliza mimi na wengi kabla mimi wamesema kitu iko iko, na mimi nakubaliana nao. So tunabadilishaje brand ya basketball na wachezaji wale wale? Inabidi tuwafundishe ku unlearn walichojifundisha kwanza. Na najua hii ni kitu kigumu kweli kweli, kwa sababu hata mimi na deal na wachezaji katika timu yangu ambayo tayari wamesha learn vitu vyao ambavyo wanaona vinafanya kazi. Sasa mimi nakuja nawaambia, aya, msifanye hivi unless iki na iki na iki kitokea ndio unaweza kufanya hivyo. Iki ni kizuri, kitu kama hiki kitokea. Iki kingine ni kizuri kwa scenario kama hii. Okay, naongea ni abstract, lakini watu wengi huko, ili niweze kuwashika watu wengi wanielewe kitu gani na maana. Au ngoja niwapeni mfano. Mfano kama huu. All right. When una take a shot, when una shoot na when una shoot. Unakuta wachezaji sasa hivi ana dribble, anaenda, anakabwa na watu watatu, bado anajaribu kushoot. Hiyo it's a bad shot. Lakini anasema amewahi kumuona Kobe akifanya hivyo, ama kumuona sijui mchezaji mkali amewahi kufanya hivyo. Sasa hapo nitamuuliza maswali, nini kilikuwa kimetokea mpaka akafanya hivyo? That's a bad shot. Katika basketball unafundishwa kuchukua a high percentage shot. Ina maana shot ambayo iko rahisi, ambayo una probability kubwa kuweza kumake. Sasa wewe umepractice mara ngapi kushoot unakabwa na watu watatu? Ukimuuliza swali kama hilo, anashindwa kujibu. Anakuambia hapo kwenye game ndo ananikaba. Wakati akifanya mazoezi, unakuta anafanya mazoezi ya kushoot, hamna hata mtu mbele.
Alafu kwenye game akienda anajaribu kushoot, kuna watu watatu mbele. Sasa ni vitu kama hivi lazima ujifundishe, usifanye hivyo. Ukiwa double team au ukiwa triple team, lazima uone nani yuko open, toa pass, unaweza kupata high percentage shot. Na hii tukiongea hapa kinaonekana kitu rahisi sana, lakini iko hapo mpaka uingize katika kichwa cha mtu. Ni kitu wow, ni kitu kikubwa sana. Watu kuweza kutuliza akili, kuweza kulearn iko kitu ni ngumu sana, wakati hata fundamentals za kufanya pivot hawajafundishwa. Wengi katika basketball hapa Tanzania wamejifundisha wenyewe, wameangalia highlights katika YouTube, wameangalia games za huko NBA na wamejifundisha. Wachache wameweza kupata coaches wa hapa na pale kuonesha kitu hiki na kile, lakini nyingi sana au wengi sana wamejifundisha kutoka katika highlights. Hata kuisoma game na kuelewa kwa nini mtu amedunk ni vigumu. Watu wanaona ile dunk tu, hawaoni nini kimetokea mpaka dunk imetokea. So vitu kama hivi kuwafundisha watu ambao wameshajifundisha vitu fulani, wameshaona kama wao wanaweza, ni ngumu, lakini sio kama haiwezekani. Ina maana again, narudi pale pale kwa kitu nilichokuwa nasema, coaches lazima wafanye kazi kubwa sana, ambayo mimi mmoja wao, one of the coaches. So yes, mara nyingine natamani hata kuvuta nywele na mkono, namwambia mtu afanye kitu lakini hafanyi hiyo kitu. So ni challenge, ni challenge kubwa, lakini kama coach na una nia nzuri, unaichukua hiyo challenge na tunaenda, kwa sababu mpango wenyewe ni kuleta maendeleo ya basketball hapa Tanzania. Alright. I think hilo swali zuri, leteni maswali zaidi, tutaongea kubuild hiki kitu mpaka tutapofika hapo tutapofika. Kweli maendeleo tutapata ya basketball hapa Tanzania. Yes sir.